Profesa Kaloki, Daktari Mulwa, karibuni tufanye kazi pamoja. Karibuni wangwana, karibu chama ya UDA na karibu katika team yetu ya Makueni. We have a big team now in Makueni. Very big team. Tuko na mama wetu hapa, Mama Ndambuki, tuko na balozi wetu hapa, tuko na directors wengi wako hapa. We have so many directors and good people. Na tuko na PS wangu pale, Mama Terry. So we are all one team, na hivyo ndivyo tutashirikiana, kwa sababu tukiwa in a team, ile kazi hata ambayo ingekuwa mzito inakuwa nyepesi tukiwa pamoja. So karibuni sana, na wale viongozi wote ambao wako hapa ambao pengine hamkukuwa timu yetu, hamkukuwa chama ya UDA, mimi nawaambia ninyi nyote karibuni, tufanye kazi kwa pamoja. Mimi ninaamini kwenye siasa ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi nafurahi sana kwamba mumeamua kwa hiari yenu kusema ya kwamba tushirikiane, sio kwa manufaa yenu, lakini kwa manufaa ya watu wa Makueni, ndio tuweze kutembea hii safari pamoja.
Your Excellency, kila mahali nilitembea katika Makueni, watu wa Makueni wananiuliza wanataka maendeleo, na wakitaka maendeleo wanataka mimi nifanye kazi na rais. Ile ile maneno ya KMTC vile ilikuwa, wanataka mimi nifanye kazi na Your Excellency. Now, Your Excellency, nikaona ni lazima niongee na watu wa Makueni. Nikaenda pale nipime tu nijue kama hii maneno inawezekana, kwa sababu najua, Your Excellency, mimi nilikuwa mtu wa Wiper. Si lazima tuongee ukweli hapa, lakini nikiangalia mambo ya Wiper nikiona na nikipima mzuri, naona kuna shida hapo mbele, kuna shida, Your Excellency. Na tukiketi sasa, tumekaa miaka kama sijui ni 15 ama ni 20, nikapima hapa mbele ni kama KMTC na other projects ni kama zinakwama. Nikaona watu wanataka maendeleo na hawezi kupata maendeleo kwa upinzani, si inaitwa opposition. Sasa hao hii team na ile timu ingine kubwa kule wanakasema tufanye kazi na serikali. Ukiniruhusu kupitia ile chama, na hapo nilikuwa nasema tutoke chama ndogo tuingie chama kubwa which is national party, na hiyo chama ni UD, chama ya UDA, si ndivyo? Hebu nione two term, two term ya rais, two term.
Tunaendea kiti ya ugavana, ya useneta wa Makueni kwa sababu watu wa Makueni wamekosa uongozi bora. Tunaendea kiti ya Senate kwa sababu Makueni yetu imerudi nyuma. Tunaendea kiti ya useneta kwa sababu hawa watu wa Makueni wanataka good representation. Na Your Excellency, tukiongozwa na Mungu, tukiongozwa na wewe na hawa wananchi wa Makueni, tuko na hakika mwaka ujao nitakuwa seneta wa kaunti ya Makueni.
And people are starting to see what governments are made to do, simply because you have not left us behind, even after voting on the other side. And the reason we are telling you this time round, deliberately so, and especially us, the young people of this county of Makueni, we are going to work with you, and we are not going to fear, and we are going to every corner of this county.
Our people have wandered in the miasma of political desperation, if I may say so. Politics of tribalism and funny waves. Political leaders following because they think this is an easier route for me to be elected and not minding about the people. I am happy today, Your Excellency, because this is the turning point for the people of Makueni. We have talked amongst ourselves and we have made one resolve that we shall work with you. We shall walk with you.
Because we have seen in you a leader who has a vision, a leader who is globally recognized. You know, people may not say, and allow me to say this, that it is not normal that an African leader is invited by the G7, who control 54% of the economy of the world, to sit among them. There must be something extraordinarily special in you, Mr. President. And the people of Makueni want water, the people of Makueni want roads. We want to take care of our agriculture. We want to eradicate poverty. And that cannot be done outside government. And that's why today, even as I invite the rest, I want to thank my senior brother, Professor Kaloki, and to congratulate you for taking this bold decision.
Unajua, nimesikia viongozi wengi wanatuambia ati kujenga barabara si ya maana, kutengeneza kilimo si ya maana, kutengeneza matibabu si ya maana, kutengeneza masomo ya watoto wetu si ya maana. Sasa mimi nawauliza, so ni nini ya maana? Watueleze. Because they are saying development is not necessary. Ati wananchi hawana haja na kutengenezwa kwa barabara. Ati wananchi hawana haja na kuwa na madawa na SHA ndio iweze kulipia hawa gharama ya hospitali. Ati wananchi wanasema ati hawana maana na mambo ya stima. Mimi nashangaa hawa viongozi wanaishi nchi gani? Kwa sababu kila sehemu ya Kenya mimi nimetembea, wananchi wako na haja na barabara na stima na maji na masomo ya watoto wao na madawa kwenye hospitali zao. Ni kweli ama si kweli? So hawa viongozi ambao wanatuambia ati hawana mpango yeyote, hawana mpango ya maji, hawana mpango ya matibabu, hawana mpango ya masomo ya watoto wetu, hawana mpango ya barabara, ati na wanataka kuongoza Kenya. Sasa nyinyi my friends, yani mnatubeba ufala kiasi gani? Yaani nyinyi hamna mpango yeyote, alafu mnataka kuongoza nchi yetu. How? Sijui kama tunaelewana. Kwani wanaona sisi ni watu hatuelewi maneno? Ndio unajua wengi wao hawataki tuwaulize. Mimi nimejaribu kuwauliza maswali. Nimewaambia mimi na nyinyi niko tayari kushindana na nyinyi. Mtuambie mpango yenu tofauti na ile mimi niko naye. Mtuambie sera yenu tofauti na ama bora kuliko ile mimi niko naye. Mtuambie ajenda yenu ya maendeleo better than the one we have, so that the people of Kenya wanaweza kucompare. Wanasema hapana, Ruto must go. Sasa vile mnajua, mimi niliamua mbele nikasema hii Kenya imecheleweshwa na siasa ya mirengo, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya ubaguzi. Na niliamua ya kwamba mimi kwa mapenzi ya Mungu nitawaunganisha Wakenya wote. Na maendeleo nitapanga sawasawa sehemu zote za taifa letu la Kenya. Ndio sababu hiyo leo tuko na program ya maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya kilimo, ujenzi wa barabara, ujenzi wa soko, ujenzi wa hostels, affordable housing. Hiyo kazi yote tunafanya kwa pamoja na inaendelea in every part of Kenya. Nikiwa hapa leo, nyinyi mkitoka Makueni, wengine walikuwa wanasema watu wa Makueni hawakutupigia kura ya kutosha, wacha wakae nyuma. Nikawaambia hapana, ati shares yao ni kidogo. Nikawaambia hapana, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Leo Makueni tuko na bilioni 15 ya affordable housing, ya markets na ya hostels. 15 billion shillings. Tuko na affordable housing, mumejionea wenyewe. Ni kweli ama si kweli? Tuko na soko 11 inaendelea. We have a very big market in Wote town of 350 million shillings. Huyu Mwengi amekuja kwangu tukasumbuana naye kidogo. Sasa Tunajenga soko ingine ya 350 million shillings Emali. Tayari tumeanza process ya kufanya kandarasi na zile soko zingine ambazo zinaendelea pale Makueni. Tunafanya affordable housing in 5 places. Tunafanya hostels kwa colleges zenu zote ya KMTC pamoja na ya TVET. Na mpango yetu katika hiyo harakati ni kuhakikisha 15 billion shillings in our phase 1 we are going to spend in Makueni County. Tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya barabara. Barabara imetusumbua sana. Wakati nimechaguliwa rais, tulikuwa na bill ya bilioni 900, 900 billion ya mambo ya barabara, na ikawa imekwama, barabara zote zimestall. Sasa ndio tumeanza kuzikwamua kwa sababu tulitafuta mbinu mpya ya kujenga mabarabara zetu. Ndio leo mnajua ile barabara nilikuja nikaanzisha hapo kutoka Emali kwenda Matiliku inaendelea saa hizi, na ikifika Matiliku tutasukuma iende mpaka Ukia. Iko barabara tumepatiana kandarasi ya kutoka Ukia kwenda Chwasini, iende Chambeke. Yes, huyo mzee amesema. Na baadaye itaenda mpaka Chambalasi, tutaunganisha. Hawa viongozi walikuja juzi wakaniuliza barabara hiyo mmesema hiyo ya machinery kwenda Chumani, hiyo pia tumepata contractor. Walikuja pia wakaniuliza barabara ya kutoka Wote Kako Ngoluni, hiyo barabara pia tumepata kandarasi, tumepata contractor. Na barabara zingine ambazo zinaendelea katika Makueni, I want to give you my assurance. Budget yetu mwaka huu iko na bilioni 2.7 ya barabara za Makueni. Na hizo barabara tutazishughulikia. We are going to build those roads. Kuna watu hawaamini. Hata niliona rafiki yangu mwingine baada ya mimi kulaunch barabara akafika hapo the next day usiku saa 12 kusema, oh, hii barabara haijajengwa. Sasa tafadhali mwambieni sasa aende arudi tena, aende angalie vile barabara imefika, kwa sababu ananisaidia kusupervise. Arudi hapo aende angalie. Hata akienda hiyo saa 12 si mbaya, aende angalie tena, atuambie sasa, atupatie habari mpya, bado ni vile aliwacha ama imekuwa tofauti. Tunaelewana? Na akitoka hapo pia aende aangalie hiyo barabara ingine ambayo tunataka kuanzisha, hiyo ya kutoka Ukia kwenda Chwasini mpaka huko, aende angalie hiyo pia. Alafu akitoka hapo aende ile ya Wote kwenda nini, apatie tu nafasi kidogo, alafu aende, si ndio? Ndio unajua watu wengi ni kama yule Thomas wa Biblia ambaye aliambiwa Yesu alisulubiwa, akasema hapana, wacha niguse mahali alikuwa, si ndio? Ukambani inahitaji maji. Ukambani haina maji ya kutosha kwa sababu hamuna mito, lakini mko na shamba yenye rotuba mzuri sana. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nilisema juzi tumejenga one of the largest dams in Kenya in Thwake, na tulitumia ile pesa ambayo ilikuweko ikaisha. Imebidi niende nitafute pesa zingine, na I have announced sasa hiyo pesa tumepata, contractor sasa atakuja kumalizia dam yetu ya Thwake. Mkunywe hiyo maji, mtumie kwa irrigation na mtumie pia kwa mifugo yenu, ndio tuweze kuzalisha kilimo na vile vile tuongeze mapato kwa wananchi wa Makueni. Vile vile tuko na dam zingine ambazo zinaendelea, and it is the reason, ndio sababu nimetengeneza National Infrastructure Fund.
Na vile mlisikia wakati niliongea bunge at State of the Nation Address last year, nilisema hiyo National Infrastructure Fund ambayo tumesign sasa ni sheria mwaka huu mwezi wa 3, itafanya mambo matatu ya muhimu. Number 1, itatusaidia kujenga mabarabara zaidi. Number 2, itatusaidia kuzalisha umeme ambayo tutatumia kwa mambo ya viwanda, manyumbani na vile vile kusukuma teknolojia katika taifa letu. Na number 3 ya muhimu zaidi ni kuhakikisha ya kwamba tuko na dams, tuko na water harvesting, water storage na irrigation. Kwa hivyo beneficiary kubwa ya National Infrastructure Fund ni sehemu kama ya Makueni. Mbali na Thwake Dam, tuko na nafasi ya kujenga dams zingine, kwa sababu hiyo dam itatusaidia tuzalishe chakula ya kutosha, kwa sababu bado hatujafika mahali ambapo tunaridhika ya kwamba tuko na chakula ya kutosha. Number 2, itatusaidia pia tuwe na export, ndio tuweze kupata pesa kwa wakulima na pia tupate pesa za kigeni na vile vile tuzalishe ajira ya vijana watakaofanya kazi kwa mambo ya agro processing, value addition na export ya products ya taifa letu la Kenya. Nyinyi mnaelewa tayari tumenegotiate kama serikali. Tumenegotiate soko kubwa ya China. Now we can export all our agricultural products to China duty free, water free. Tunaendelea sasa na kukamilisha negotiations na nchi ya Marekani. Juzi nilikuwa Brussels, tunanyorosha ile soko yetu na watu wa European Union. Ndio ile mazao tuko nayo tuwe na soko ambayo inatusaidia kupata pesa na vile vile kuzalisha ajira kwa vijana wa Makueni na kwa vijana wa taifa letu la Kenya. So haya mambo yote tunafanya tukishirikiana.